I wanna go with you, baby, with you.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi leo kuna kanisa posikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama Ubuki Usosera abakobwa bose. Welcome again kwa umeshabonyeza button kuna kuchana video yako ni subscribe kwa YouTube channel yangu inatumia kwa jina la Panorama TV. Unaweza ukaniita balozi wa Kiswahili kwenye exclusive interview inare watinya mkirundi. Welcome kabisa kama ushajiunga na The Morning Star. Hapa nikisema ni ngoma ambayo imetawanyika kuanzia tarehe 26 Julai mwaka 2024. Hapa nikisema kwamba ikiwa under management ya The Morning Star label.
Du coup mortel. Ah ouais. Nalela kaka yo.
Na hii pia tumemchukua msanii ambaye anatawanyika kwa jina la Sugar Boy kutoka pale Uvira. Ni ngoma ambayo kwa sasa ina dakika 3 na sekunde 54 ikawa imeingia hivyo tarehe hizo. Views ambayo tunaishi nazo mpaka sasa ni viewers 2050 na 2000, kumradhi, 2595 kwenye YouTube channel yake. Basi make sure maua kamili yaende kwa director Logic Jamali ambaye ameweza kufanya ngoma mpaka iwe fresh. Wacha basi moja kwa moja tuingie na vipengele na sifa kuu ambayo imefanya ngoma hii mpaka niweze kukufikishia ngoma hii. Vipengele vya kwanza ambavyo vimeonekana kwenye location ambayo wameweza kushoot ni kuanzia dakika 3 na sekunde 46 imeweza kuonekana jamaa fulani kavaa nguo, kisha nguo hiyo kwenye dakika 3 na sekunde 51 nguo hiyo imeonekana ikiwa na hitilafu fulani kama imehoromoka. Sijui kama ni kosa la director ama ni kosa gani. Basi check kwenye video kisha tukumbane kwenye nyimbo ya pili ambayo inaitwa kwa jina la I Love You. Ni ngoma ambayo imetawanika rasmi na director pia Logic Jamali ambaye anazidi kufanya vizuri tu kama kawaida. Hapa nikisema mpaka leo tunazo siku kadhaa imeweza kuingia YouTube channel yake kuanzia tarehe 20 Septemba 2024. Hapa nikisema moja kwa moja viewers tunashinda kama ni 300 na 360, moja kwa moja like ni kama 50. Inatoanika hivyo. Ni ngoma ambayo imeitwa kwa jina la I Love You. Sio mbaya kama unataka mpenzi wako, mchumba wako I love kwa njia ya kumburudisha kama hivyo. Ni kibao ambacho kinatoanika kwa jina la Morning Star. Tujiunge pamoja nasi kupitia YouTube channel yao uweze kusupport vijana.
Lady, wewe ni wangu.
Ni vijana kutokea Bukavu ambao wako under management ama under label ya The Morning Star label ambayo wanasimamiwa na mkurugenzi Smato Mzee Babaz.
Na enjoy na baby nyumbani. Ah, kamfumba macho wengine sioni.
Wanasema kwamba The Morning Star ni label ya vijana wenye upendo na mashabiki. Hatuleti kazi ndogo, hapana, kazi nzuri zaidi ya sikiliza kisha uache maoni yako. Ni hawa wameandika kwenye story yao ya YouTube channel yao ili wapate kuongea mengi mengi zaidi. Nikisema kwamba ni Morning Star Afande Polisi imeweza ni Morning Star featuring Afande Polisi ambayo ni ngoma imeweza kuonekana ni ngoma yao ya kwanza kuingia kwenye YouTube yao. Ni ngoma ambayo tayari kila mtu ameweza kuicomment sana na kuweza kuongea mambo mengi sana. Lakini kumbushia kwamba hawa jamaa sio ngoma yao ya kwanza kuingia kwenye ukurasa wa YouTube. Nikisema imetawanika rasmi tarehe 21 Mei 2024, ni ngoma inatawanika kwa jina la Afande Police. Inatawanika kwa jina la Boda Boda Afande Police. Unaweza pia ukaingia YouTube yao uweze kusikiliza hiyo. Lakini pia sitakuacha kiunyonge, wacha tuingie kwa msanii ambaye anatawanika kwa jina la Karimunda Rich Florent kwa kibao chake ambacho kinaitwa Molo. Hapa nikisema ni Arflow, utakuwa kabisa haujakosea. Unaweza kumuita Karimunda Rich Florent, hapa nikisema ni kama Arflow ambaye ameingia kwenye game la music miaka kadhaa iliyopita akiwa amekogotewa na Gentil. Hapa nisema ni rest in peace Soso K ambaye aliweza kumwambia una sauti nzuri ya mvuto, basi njoo studio uniwekee chorus moja tu, na alipokwenda moja kwa moja akajikuta tayari ameshaingia kwenye game la music industry. Na hapa nisema kwamba ni tarehe 15 Septemba imeweza kuonekana YouTube channel yake, director ni John Lar ambaye ameweza kushughulika nayo vizuri kabisa. Kibao cha ngoma inaitwa Molo ambayo launch official imefanywa pale Arena, ukumbi wenye heshima, na hapa imekuwa ni mida kuanzia saa 2 usiku. Walioshuhudia pale wanakwambia kumbukumbu anazo mpiga picha.
Basi moja kwa moja tukiingia kwenye uchambuzi wa ngoma hii, niseme ni ngoma kali nzuri yenye mvuto. Viewers ambao tunao ni 70,958. Unaweza ukaingia hivyo uweze kuicheck. Hapa nikisema producer alikuwa ni Arno Gasige, Eagle Nouds, na hapa nikisema kwamba lyrics pia ukitaka kuhifadhi mbio mbio basi unakaribishwa pale. Sijui kama wale wa jamaa ambao wanatawanika kwenye majina tofauti watajichukulia vipi. Unaweza kumuita Karimunda Rich Florent uweze kusikia kibao chake kinaitwa Molo kwenye YouTube channel yake. Na tukiachana habari za Karimunda Rich Florent, wacha nichukue na zingine ambazo tunazo hapa mitandaoni kwetu, nikisema ni No Saraya kwake Boniface, ukipenda mwite B Face on the floor. Na hii pia inakuja kwa kuburudisha rasmi kuanzia tarehe 24 Februari 2024. Hapa imekuja hivi na ikatanika kama No Sara ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Official launch imekuwa pale sehemu ambapo tunaita Kumutwenzi, ambayo imeweza kutoka fresh, waliokuwepo walikunywa vizuri, walienjoy. Ni ngoma ambayo imeleta tofauti sana wa kuact kama video vixer ilikuwa ni mzungu fulani hivi, lakini pia nikumbushie kuwa idea hii imeanza na mwamba wa game la Buja Flavor, hapa nikisema ni Lolilo Mzizo Jiwe, sio mbaya. Leo pia wacha nitambulishe hii ambayo imefanya sababu nikuletee No Sara. Ni ngoma inaitwa Motivation ya kwake Melanin Boy featuring DJ Fernando. Ni vigogo wawili ambayo wameweza kukutanana kwenye music, na hii pia ni kwa sababu imeweza kuonekana huko nyuma hawa vijana wawili ambayo mmoja anaitwa DJ Fernando, mwingine wacha niite tu hivyo Fernando pamoja na Melanin Boy, lakini nakuletea hizi kama za B-Face on the floor. Hii imemfanya mpaka leo iweze kuonekana ni ngoma ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa mwaka ama kwa hamu. Inaweza kutaonika hivyo, ni ngoma tayari imekuja na utofauti, kwa maana wengi zaidi wanaweza kusema kwamba DJ Fernando na Melanin Boy hawaelewani hata kidogo. Na hii pia imeweza kuleta motivation kubwa ndani ya game la Buja Flavor tangu tarehe 23 Septemba 2024, ikawa imedumbwiza hivyo kwenye YouTube channel yake ya B-Face. Na hii pia ina viewers 56,536. Unaweza kaingia hivyo. Producer alikuwa ni Call the Magic. Kwa sasa niseme kwamba Call the Magic kwa leo naweza nikasema sauti yake inasikika huko pande za Canada.
You are so beautiful, you are so fine. Just know that you're mine. My girl, ndagufana, ndagufana nukuri vyo gupfa. Nukuri jewe wonyica, oya ntuzumebeje nopfa. Yo nabaye nkirofa, kurahiye nzokwama iruhande mu
Hii pia tena inamhusu jamaa huyu ambaye inafanya mpaka sasa niweze kukujongezea hii ngoma ambayo inaweza ikawa imeleta baadhi ya vichekesho fulani ama baadhi ya mambo fulani ambayo hayakusawa kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namtambulisha DJ Fernando kama moja ndani ya musician ambao wako pendwa sana kwenye game la Buja Flavor, na hii naikujongezea ili niweze kufikishia rasmi kupitia Alvin Smith. Hii inakuja kwa ajili ya Alvin Smith, sio kwa ajili ya Fernando, kumradhi.
Nzaba mvuze ko ngukunda.
Twakundanye tukiri bato sana ni moja ndani ya lyrics ambayo inaweza kuonekana kwenye ngoma ambayo inaitwa Bellissima. Ni ngoma pendwa mpaka sasa, bado ukisikia tu unasema ni ngoma ambayo inafaa kabisa kutujongezea hii. Na hii pia nakujongezea ni kwamba jamaa huyu kuna baadhi ya vitu ambavyo iko na vifanya havimruhusu kabisa kuvifanya. Sidhani kama ni Ola ni management yake, lakini pia kama ni management ijaribu pia ichunguze mziki wa msanii wao. Wanataka mziki uelekee wapi? Wanataka wafanye nini ili msanii wao aweze kupiga hatua na nyingine. Ni kwamba wameshambook baadhi ya show tatu ambayo mimi nashuhudia ambayo nahusika nazo, lakini jamaa anasema kwamba hawezi akahusika kama hawampigii vitita fulani ambavyo anavihitaji. Ila pia mkwanja huyo kwa jamaa huyu ulikuwa sio mkwanja mbaya, lakini ni vile tu niseme management imeshapanuka. Hai pia nakuletea inaitwa Nshaka Kumera Nkabo, Nshaka Kumera Nkabandi ambayo inakuja kwa ajili ya Brian Smith. Imekuja ni ngoma ambayo ina dakika 3 na sekunde 26, ikaweza kuingia YouTube hivyo. Bakons ama nikisema Anduler ndo ameweza kuhusika na kiwango kikubwa sana cha kuchukua video. Ni mkali wa video, hajafanya matoto. Lakini pia kuna baadhi ya hitilafu fulani ambazo zimeweza kuonekana kwenye video hii. Sidhani kama ni director kapenda ama ni msanii kapenda. Kumradhi jamani, twende sambamba. Hapa nakuletea ni hizi ambazo kwa wengine hautozikutana. Ni kibao unaweza wakiita Nshaka Kumera Nk'abandi, ambayo makosa kadhaa yanaanza kujionekana kuanzia kwenye sekunde 31 mpaka sekunde 32. Imeweza kuonekana kwamba kuna location fulani ambayo imeingiliwa hapo, lakini sio kama wamependa, kumradhi, sio kama wamependa. Inaweza ikaitwa Nshaka Kumera Nk'abandi. Unaweza kuingia YouTube channel yao uweze kuifuata. Na kuletea dogo ambaye kwa sasa anaendelea kujitengeneza vizuri kama wengine, unaweza kumuita Bado Bado. Ni ngoma ambayo kwa sasa wacha nitambulishe hivyo. Back in days waliposikia ngoma hii wameweza kusema kwamba anafanana na Joe Rali ama Ralijo, lakini pia dogo kwa sasa iko naenda anajitafuta, anatoka kwenye sauti yake, anatoka kwenye sauti ya wengine, anaingia kwenye sauti yake. Na hii inaweza ikanikumbusha msanii fulani ambaye anaitwa Double J. Wakati alipokuja kuja kama Sat B ama Satrama Bafre, lakini kwa sasa ukimsikia unasema huu ni Double J, sio hata Sat B.
Ndamugurira agatenge, umuryango ndawuteza imbere, nzoshyigikira imikino n'imico kama, abaririmbyi, abanyamideli n'amatamba hama baseruki.
Nitambulisha pia ya dogo huyu inaitwa Kumbriu, unaweza ukaingia YouTube channel yake uweze kuisikia. Anaitwa ni Bado Bado, ni dogo ambayo tayari anaomba support sehemu tofauti. Hapa nikisema Sanganiro Award, miaka kadhaa iliyopita nyuma ya hii ambayo Emerson ameweza kuchukua. Ameweza kuleta gumzo kabisa, watu wamesema kwamba ni yeye ndo amekuwa amehusika na tunzo hilo, lakini tunzo hilo alikuweza kumfikia. Hawajui shida ni nini mpaka iweze kuwa hivyo. Lakini pia baadhi ya story ambayo tunazo, tumeweza kuongea na wahusika wa Sanganiro Award, wameweza kusema kwamba walikuwa hawaangalii upande wa social media kwa sababu social media waliipatia percent ndogo sana. Hapa ikionekana kwamba kuna baadhi ya wale watu ambao tunaita wanaboost usiku na mchana.